Waligani mwana Daily News Digital na kuletea taarifa katika mkoa wa Arusha, ambapo taarifa nakuletea ni kutoka mahakamani. Mimi ni Apollo Benjamin Kihiti. Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeendelea kuunguruma leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ambapo leo ilikuwa ni zamu ya kusikilizwa kwa shahidi namba 8 wa kesi hiyo kwa upande wa jamhuri. Shahidi wa leo alikuwa ni Magdalena James Malia mwenye umri wa miaka 32, lakini baada ya kuolewa akabadili jina na kuitwa Zulfa. Zulfa yeye ni mwalimu wa shule ya msingi jiji la Arusha, anaishi katika kata ya Sombetini mtaa wa Simanjiro, ambaye ni mke wa shahidi namba 6 Bakari Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini. Shahidi huyo ameeleza mahakama kuwa tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021 saa 8 mchana alikuwa nyumbani, na ndani ya wiki hiyo yote alikuwa na hudhuru kazini ya ugonjwa pamoja na mtoto wake mdogo wa kiume mwenye umri wa miezi 6 mpaka 7. Wakati huo mumewe akiwa katika majukumu yake ya kila siku. Amesema wakati huo anakumbuka alipigiwa simu na mumewe Bakari Msangi akamwambia anakuja kwenye kata kuna msiba na kisha atarudi ofisini, hivyo hatopitia nyumbani. Ilipofika majira ya saa 10 za jioni alimwona mtoto wake amepata homa, akachukua dawa ya Ibumex na kumpatia sawa na maelekezo ya daktari wake. Alimiminia ile dawa yule mtoto, kwa bahati mbaya haikufika mililita 500, hivyo aliomba ampigie mumewe ili amweleze kuwa aje na dawa nyingine kwa akiba ya baadaye endapo homa ya mtoto huyo itapopanda tena. Na mumewe akaafiki hilo na akaahidi atarudi nyumbani atapomaliza kuswali swala ya magharibi. Ilipofika majira ya saa 1 kasoro mtoto wake alipata homa tena, ila kutokana na muda huo anajua ni muda wa kuswali, aliacha kumpigia mumewe simu, na alipoona muda wa kuswali umeisha alimpigia mumewe ili aweze kuharakisha kuja nyumbani na dawa ya mtoto huyo. Kwa bahati mbaya simu ya Bakari Msangi haikuwa inapokelewa kuanzia muda wa saa 1:30 hadi muda wa saa 2:30, na Zulfa kuamua kumpa mtoto dawa nyingine tofauti na Ibumex aina ya paracetamol. Na baadaye akamweleza msichana wa kazi atenge chakula ili watoto wale ili wawahi kulala kwa ajili ya kuwahi kesho yake shule, lakini watoto hao waligoma kula. Zulfa aliendelea kumpigia mumewe simu na ilipofika saa 3 usiku simu ya Bakari Msangi hazikuwa zinapatikana. Ndiyo Zulfa akaanza kupata wasiwasi kwa kuwa si kawaida ya mumewe kutokupokea simu au kuzima kabisa au kuwa nje ya nyumbani muda kama huo. Ilipofika majira ya saa 5 na dakika kadhaa usiku simu ya Zulfa ikaita, na aliyekuwa anapiga simu hiyo alikuwa mumewe Bakari Msangi. Bakari Msangi akamwambia mke wake kwa sauti ya chini kama mtu aliyejificha mahali, toka saa 11 jioni nimeshikiliwa na nimepigwa sana na nimeumizwa sana. Mke wake alipomuuliza umepigwa na nani na umeshikiliwa na nani, Bakari akamjibu mkewe, Sabaya amenishikilia. Zulfa akauliza Sabaya yupi? Bakari akamjibu Zulfa, mkuu wa wilaya ya Hai. Zulfa akaieleza mahakama alivyoambiwa hivyo, akamjua Sabaya kwa kuwa Sabaya wakati huo alikuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Instagram akitekeleza majukumu ya kiserikali. Zulfa akamuuliza mumewe Bakari Msangi, upo wapi? Bakari akamjibu yupo Tulia Lodge maeneo ya Sakina. Zulfa akamwambia nakuja. Bakari akasema usije, unaumwa, nenda kwa majirani ukaombe msaada kisha mje kwa haraka. Zulfa akamuuliza Bakari, nikija nisemeje? Akamwambia mkija mniulizie, maana Sabaya hajui kama nimewapigia. Zulfa akaenda kwa jirani yake na kwenda eneo la tukio wakiwa pamoja. Walipofika wakaona vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza chenye watu 4 kilikuwa mkono wa kushoto karibu mita 4 mpaka 5 kutoka kwenye gari la Zulfa. Kikundi cha pili kilikuwa na watu 4 pia, kilikuwa mbele kidogo ya kikundi cha kwanza, na kikundi cha tatu kilikuwa na watu wawili, kilikuwa mkono wa kulia. Watu hao walikuwa wameegemea gari ambalo lilikuwa la serikali. Zulfa ameieleza mahakama kuwa kikundi cha kwanza mtu mmoja alikuwa anarukaruka kama anayefanya mazoezi, mtu wa pili akiwa ameshika pingu, na wawili waliobaki kwenye kikundi cha kwanza walikuwa wamevaa bunduki. Kikundi cha pili mtu mmoja alikuwa anatumia simu yake, watatu walikuwa wamesimama tu. Na baada ya hapo yule jirani aliambatana naye alishuka kwenye gari na kufuata vile vikundi viwili vilivyopo katika mkono wa kushoto na kumuulizia Bakari Msangi, wakamjibu hawamjui mtu huyo. Yule jirani alienda hadi ndani hotelini na kurudi kwenye gari alipo Zulfa.
Akamweleza Zulfa kuwa ameambiwa kule mapokezi hakukuwa na mteja aitwaye Bakari Msangi siku hiyo. Kutokana na mazingira ya hapo hayakuwa salama, wakaona watoke nje ili wafikiri njia nyingine kutafuta msaada. Pindi walipotaka kutoka, ghafla simu ya Zulfa ikaita. Aliyekuwa akipiga simu hiyo si mwingine ni Bakari Msangi. Akamwambia mke wake kwa masikitiko makubwa asiondoke, yeye yuko kwenye gari nyeupe. Zulfa alimwambia mumewe, Bakari, si utoke? Bakari akamwambia siwezi, nimefungwa pingu za miguuni. Zulfa akamwambia Bakari, nashuka mimi nije hapo. Bakari akamwambia Zulfa, hapana, bakini hapo hapo. Zulfa alishuka kwenye gari waliokuja nayo na kusimama mbele ya gari hiyo, na mtu mmoja wa kikundi cha tatu, kijana mdogo, alimfuata Zulfa na baadaye wa pili akamuuliza, nani amewaambia Bakari yuko hapa? Zulfa alikumbuka Bakari alimwambia watu wale hawajui kama wamewasiliana, basi akamjibu kuwa gari ya mumewe ina GPS. Hivyo alipoona Bakari amekawia kuja nyumbani, akamwangalia kwenye GPS akagundua yuko hapo. Zulfa ameieleza mahakama kuwa yule kijana mdogo alimwangalia kwa dharau sana na kucheka, kisha akarudi kwenye kikundi chake. Zulfa aliendelea kusimama kwa dakika chache na baadaye akamwona DC wa Hai Lengai Ole Sabaya akitoka kwenye hiyo loji akiwa ameshika bahasha ya kaki mkono wa kushoto na mwenye furaha, na mkono wa kulia akiwa ameshika bastola ambayo alikuwa anaizungusha zungusha. Wakaanza kuingia kwenye magari manne tofauti. Wawili waliingia kwenye gari jeupe aliloingia Sabaya, wakaziwasha ishara ya kuondoka. Gari iliyoanza kutaka kutoka ilikuwa gari nyeupe aliyopanda Sabaya. Zulfa aliendelea kuieleza mahakama kuwa baada ya gari kutaka kutoka, alisogea kidogo na kukimbia mbele ya geti na kupiga kelele huku akiwa amenyoosha mikono juu akisema, Mheshimiwa, najua mume wangu yuko kwenye gari yako, naomba usimuue, naomba umwachie, tuna watoto wadogo na mimi ni mgonjwa. Baada ya maelezo hayo, Zulfa alilia kwanza kwa muda mahakamani. Zulfa akaieleza mahakama kuwa alishukuru baada ya gari ya Mheshimiwa Sabaya ilipopiga breki mbele yake. Yeye Zulfa aliendelea kulia na kuomba. Ghafla watu wawili wa gari ya pili nyuma ya gari ya Sabaya walishuka na bunduki wakimwamuru anyenyuke. Aliposhindwa kunyanyuka kutokana na maumivu ya operesheni tatu alizowahi kufanyiwa tumboni mwake na maumivu ya eni aliyougua muda mrefu, basi watu wale walimshika mkono mfano wa kumsaidia kunyanyuka, lakini walimburuza na kumsogeza pembeni ya gari nyeupe ya Sabaya. Kioo cha gari hiyo kikafunguliwa. Alipomwona Sabaya akamwambia mheshimiwa asimuue mume wake, ampeleke hata polisi. Sabaya akamwambia Zulfa afunge mdomo. Zulfa alinyamaza kuongea akiwa bado analia na kutetemeka. Zulfa anasema Sabaya aligeuka nyuma kwenye siti za nyuma za gari yake na kujua ameongea nini. Ghafla mlango wa nyuma ukafunguliwa na mtu mmoja akashuka aliyekuwa kwenye kundi la tatu, kisha mumewe akashushwa akiwa na maumivu makali akiwa amelegea. Usoni alikuwa mwekundu, mtu aliyevia damu, huku masikio yake yakiwa na damu. Sikio la kushoto lilikuwa na damu iliyoganda. Zulfa akampokea na Sabaya akaamuru wapelekwe wakaongee, kwa maana ya Zulfa na Bakari Msangi. Wakapelekwa kwenye gari aliyokuja nayo Zulfa na yule jirani. Zulfa akaingia kwenye gari kisha akawa anamsaidia mumewe Bakari kuingia kwenye gari hiyo. Ndipo Bakari akafungua zipu ya suruali akatoa simu mbili na kumwambia mkewe Zulfa abaki nazo. Wakati huo Bakari Msangi analalamikia maumivu makali ya kichwa na sikio. Zulfa alimpa pole, akawasha tochi ya simu akammulika Bakari sikioni, akakuta sikio hilo lilikuwa limevia damu na alama ya majeraha. Dakika chache mtu mmoja aligonga kioo cha gari ya Zulfa, akawaamuru washuke waelekee kwenye gari la Mheshimiwa Sabaya. Walipofika kwenye gari la Mheshimiwa Sabaya, Sabaya aliamuru Bakari arudishwe kwenye gari. Ndipo Zulfa alipoanza kupiga kelele akimuomba Mheshimiwa Sabaya amsamehe mume wake Bakari. Zulfa anasema Sabaya alitoka kwenye gari hiyo na kutoa bastola na kumshikia Zulfa na kumwelekezea bastola hiyo kichwani upande wa kushoto juu ya sikio, huku akimwambia, malaya mkubwa, funga mdomo. Wakati huo mumewe Zulfa akiwa ndani ya gari ya Mheshimiwa Sabaya. Zulfa aliendelea kupiga kelele huku akiwa ameshika mlango wa gari hiyo akiwa amepaniki na kutetemeka. Sabaya akamshika na kumwingizia bastola hiyo mdomoni huku akimwambia, malaya wa wapi wewe, funga mdomo, wenzako wanalilia hela, Wewe unalilia mapenzi, nitakumwaga ubongo. Zulfa aliogopa na kunyamaza. Sabaya alimwambia Zulfa amsikilize kwa makini na akamwambia haya yote yamempata Bakari Msangi kutokana na kiherehere chake kimemponza. Sabaya akaendelea kumwambia Zulfa maisha ya Bakari yako mikononi mwake mwenyewe. Akikubali kumpa Sabaya ushirikiano wa vile anavyotaka wataelewana, na asipompa ushirikiano basi wasilaumiane. Baada ya hayo yote, Sabaya aliamuru vijana wake wamtoe Zulfa eneo hilo na kumvuta hadi chini ya gari yake. Wakamwacha hapo Zulfa akiwa anatetemeka, na gari nyeupe ya Sabaya ikaanza kutoka nje na baadaye ikasimama kwa dakika moja. Zulfa anasema akajua labda Sabaya anataka kumwachia mumewe Bakari Msangi, lakini la hasha, haikuwa hivyo. Gari hiyo na zile nyingine zilianza tena safari. Mlinzi alifunga geti, Zulfa akiwa chini analia. Jirani yake akaja akamwenua na kumwingiza kwenye gari. Zulfa akamweleza jirani yule aliyoambiwa na Sabaya ya kuwa kama Bakari atampa ushirikiano Sabaya basi atapona, ila kama hatampa ushirikiano basi asilaumiwe. Wakasubiri kama dakika 5 kisha wakapanga waende polisi kushtaki. Walipotoka kidogo, jirani yake ambaye alikuwa dereva akamwambia tunafuatiliwa. Zulfa akageuka nyuma kutazama, akakuta gari zile nne zinakuja huku zikiwa zinapiga honi. Akamwambia yule jirani yake aongeze kasi, lakini hawakufanikiwa kwa sababu gari nyeupe ya Mheshimiwa Sabaya ilikuwa na kasi kuliko gari yao na ikawatangiza kwa mbele. Gari ambayo alikuwa Zulfa na yule jirani ikawa kwenye ukingo wa barabara maeneo ya National House. Kioo kikagongwa kidogo na kitako cha bunduki. Akaambiwa ashuke hadi kwenye gari ya Sabaya. Ghafla mumewe akashuka akamwegemea akiwa mnyonge. Zulfa akasema. Mheshimiwa Sabaya akamuuliza, unaitwa nani? Zulfa akamjibu, naitwa Zulfa. Akamuuliza tena, unamfahamu Mohamed Sahadi? Zulfa akajibu hapana. Sabaya akamuuliza Zulfa, kwa nini umfahamu rafiki wa mume wako? Zulfa akajibu amfahamu. Akamwambia ataje namba yake ya simu. Zulfa akaanza kutaja namba yake ya simu. Alipomaliza kutaja namba ya simu akamwambia atampigia asubuhi aje na watu wawili, Bakari Msangi na Mohamed Sahadi. Zulfa akasema Sabaya aliendelea kuwaagiza kuwa wanapaswa kuja na Mohamed Sahadi pindi Sabaya atakapopiga simu kwa Zulfa na kueleza eneo atakalokuwepo kwa muda huo. Sabaya aliendelea kumwambia Zulfa aweze kumshawishi Bakari aweze kumleta Mohamed Sahadi, la sivyo ugomvi wake na Bakari hautokwisha hata Magufuli akiwa refa. Baada ya hayo, Sabaya aliamuru waondoke na kuwaambia maneno haya ya Kiingereza, no police station, no hospital. Zulfa akajibu sawa mheshimiwa. Zulfa, jirani yake pamoja na Bakari Msangi wakarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, Zulfa na jirani yake wakaona hali ya Bakari Msangi si nzuri, hivyo wakataka wampeleke hospitali, huku wakiwa na hofu ya kuambiwa na Sabaya hawatakiwi kwenda hospitali. Ndipo Bakari Msangi akampigia mkuu wa mkoa wa Arusha wakati huo Mheshimiwa Idi Kimanta na kumweleza mkasa huo kwa ufupi. Zulfa anasema Mheshimiwa Kimanta alimwambia Bakari Msangi apitie kwanza polisi kutoa maelezo kabla ya kwenda hospitali. Bakari Msangi, mkewe Zulfa na jirani yake wakaelekea polisi, wakamkuta Kamanda Mwakisa ambaye alikuwa shahidi namba 7 wa kesi hii. Akaamuru Bakari Msangi achukuliwe maelezo. Wakaenda hospitali ya Mount Meru kwa kusindikizwa na polisi na kupata huduma ya madaktari, kisha wakarudi nyumbani kwa Bakari, huku Bakari bado akiwa analalamika maumivu, na kutokana na maumivu hayo Bakari hakuweza kuoga wakati huo, na Zulfa aliona amuogeshe mumewe huyo. Hayo ndiyo maelezo ambayo mwalimu Zulfa ameyatoa leo kama ushahidi wake. Lakini wakili wa serikali Tumaini Kweka alimuuliza Zulfa kama alishawahi kumwona Sabaya kabla, akajibu hajawahi kumwona kabla. Wakili Kweka alimwambia Zulfa kama anaweza kumjua Sabaya hapa mahakamani. Zulfa alisema anaweza, na akasimama akaenda kumgusa Sabaya bega la mkono wake wa kushoto. Wakili Kweka akaendelea kumwambia Zulfa kama anamjua kijana yoyote. Zulfa akasema kwa kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kuwaona wale vijana, hivyo hawatambui kwa sasa. Wakili Kweka alimuuliza Zulfa aligundua Bakari amefanyiwa nini baada ya kutoa maelezo polisi. Zulfa akajibu kuwa aligundua mume wake alipigwa sana, alipokonywa pesa 390,000, alifungwa pingu na alitekwa. Alipigwa kwenye duka linalojulikana kwa jina la Shahidi Store lililopo maeneo ya soko kuu. Zulfa baada ya kutoa ushahidi wote huo kwa upande wa serikali, waliweza kuuliza maswali yao na wakatamatika na kuridhika. Lakini kutokana na muda Upande wa utetezi wa mawakili wanaowaongoza Sabaya na wenzake wawili walishindwa kuuliza maswali yao na hakimu Odiro Amoro kuahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 9 siku ya Jumatatu ili upande wa utetezi waweze kuuliza maswali kwa shahidi namba 8 Mwalimu Zulfa. Kumbuka hii ni Daily News Digital iliyokuletea taarifa hii na mimi ni Apollo Benjamin Kihiti. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.